Blue's got the airwaves on lock.
William
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Closest persons ambao anaweza kupatia uhalisia wa E-sir. Namzungumzia Habib ambaye tuko naye hapa. Swali ambalo najua kwamba sio geni kwako, ila swali ambalo litakuwa la manufaa kwa msikilizaji. E-sir alikuwa ni mtu wa aina gani?
Naweza sema E-sir alikuwa mtu kama vile Nameless alivyosema, mpole.
Nyumbani sasa, mimi nasema nyumbani.
Oh, nyumbani.
So mazingira ya kazi.
Away from the fame and limelight na kila kitu.
Uchizi wake.
Ukweli.
Mwambie tu vile alikuwa anakuchapa mangoto.
E-sir alikuwa mtundu.
Kwambia.
Ashamaliza story.
Acha bongo watu
Wataka kujua tabia zake.
E-sir alikuwa mtundu. Alikuwa mtundu
Wewe utundu.
Hapo kwa utundu.
lakini alikuwa mtiifu.
Hapo kwa utundu.
Twende kwa
Hapo kwa utundu
Mtundu ndio
Kwa
sana.
unataka.
utundu.
Kwa utundu.
Basi kwa utundu E-sir kuna wakati nakumbuka tukiwa Tanzania na baba alikuwa ametununulia baiskeli.
Yes.
Aha.
Na si ndo tulikuwa tunaingia sasa na baba. E-sir alikuwa amefika Tanzania kabla yetu.
Aha.
Kwa hivyo tulikuwa tunaingia pale Moshi, ndo tumetoka Arusha tunaingia.
Aha.
Baba akamwona E-sir amepita na baiskeli kama narudi Nairobi.
Ngoja, amepita na bike?
Hivyo hivyo tu, hivyo venye wewe umesema, eh? Hivyo ndo baba akasema.
Alimuona akipita na bike.
Akageuza gari akamfuata. Kwa hivyo E-sir alikuwa ni mtu ma adventure nini.
Ngoja, alikuwa ana ride bike
Kwani alikuwa anarudi Kenya?
Alikuwa na ride bike.
mpaka
Anarudi Kenya sasa.
na bike.
For real.
Alikuwa amechoka.
Na sasa hivyo
Alikuwa anatoka TZ
alikuwa anatoka TZ na bike BMX.
na bike anarudi Kenya.
Akaulizwa, wewe, siwezi sema hilo jina lakini hebu rudisha. Akamwambia ndio ufike kabla yangu jamaa.
Ufike nyumbani kabla yangu.
Kapita vichochoro.
Okay, growing up, wakati gani ulianza kunotice kwamba E-sir yuko na talent na ni talent ambayo ni outstanding?
Tangu totoni tulizoezwa kuwa katika mziki. Babangu alikuwa anapenda mziki sana. Na alikuwa na sponsor madancers wakati wa 90s. Kulikuwa na madancers wengi Kenya, kina Rare Watts.
Kanda, kina Kanda King.
Ehe, Rare Watts, kulikuwa na wengine Yellow Man.
Yeah.
Hizo days walikuwa na perform Bomas nini.
Yeah.
So babangu alitaka tukue hivyo. So tulikuwa tunaenda Hillock.
Aha.
Kulikuwa na dancing competition. E-sir alikuwa anapenda Michael Jackson sana. So alikuwa anashinda every time kudance.
Ah. Oh, E-sir alikuwa dancer pia?
Interesting.
Okay, na wewe?
Pia mimi.
Una, by the way, ni mdansa.
Huyu?
Vibaya Badman.
Badman huyu. Huyu ni Badman.
Oh, so wote mlikuwa madansa? Okay, sasa hizi skills zake za kuchana nini ulizishuhudia wapi?
First album yenye babangu alinunua ilikuwa ni ya Snoop. Snoop Dogg.
Oh, really?
Haya. For real?
Babangu alikuwa anapenda music like
Ya Snoop pia.
Ya Snoop.
Alikuwa na Snoop, Notorious zilikuwa kwa cassette. So E-sir alikuwa anazisikiza. Kutoka hapo akapata hiyo interest, akaanza kuchana mistari sasa.
Ah.
Alafu pia alipenda kusoma Biblia.
Alikuwa anapenda kusoma Biblia? Alikuwa mcha Mungu sana.
Okay, wakati okay, baba na mama waliseparate. Baba ndo alikuwa Muislamu. So wakati tulikaa na mama, tukakuwa na uhuru wa kuchagua dini gani tunataka. Kwa hivyo ile influence ya mama tukapenda kusoma Biblia, kujua Mungu nini.
Aha.
Na hapo ndo E-sir akaanza kusoma vitabu vya Mfalme Sulemani.
Aha. Alikuwa na interest now.
Of all books. Hizi Songs of Solomon.
Songs of Solomon.
Proverbs.
Ah, mistari inatoka hapo sasa.
Hiyo ni Mhubiri na Methali.
And those are the most powerful
Alikuwa anapenda sana hizo verse.
Hizo ndo hizo alikuwa anazitumia.
books. Yeah.
Sasa akawa na busara sana, akawa ndo akaanza kuchana mistari kweli kweli.
Oh.
Hebu na vitabu.
Na alikuwa saa 9 asubuhi ndo unamkuta amekaa anacheka tu, anaangalia juu, anasali. Sasa mimi nilikuwa namwangalia naona huyu ni wazimu nini?
Usiku saa 9?
Anamshabia baba baba sikia. Mimi sasa najaribu kulala. Wewe amka amka amka, sikia, sikia hii, sikia hii, sikia hii.
Usikie nini sasa? Oh, mistari.
Mistari. Kwa hivyo hata na vitabu, kuna nyimbo zake hakuwahi
Wow.
Really?
kuimba, kuizimba.
Kuzirelease, kuziimba haswa. Uko na hizo vitabu mpaka leo? Zipo maandishi yake. I see.
Wow.
I say, alikuwa ni mcha Mungu. Hicho ni kitu ambacho kweli
Na yeye alikuwa mcha Mungu sana.
Goosebumps.
Alipata kibali cha Mungu.
I say, yani inagusa sana.
Mcha Mungu.
Beautiful.
Mlikuwa unajua saizi kina Nelly the Goon anakwambia, anaweza kuambia vitu vingi, anaweza kuambia alikuwa msikiza E-sir, alikuwa msikiza Nameless. You guys mlikuwa mnasikiza nani those days?
It's a good question.
Those days, tulikuwa tu hapo tuna support brother yangu tu.
Lakini kulikuwa na wasanii walikuwa huko hiyo Rembo.
Wasanii wa hiyo time.
Anytime uko Kenya ama
Kenya.
Kenya, whatever, but ile ambayo ulikuwa unasikia.
out? But see, unajua vile amesema Snoop, unajua vile amesema Snoop, vile amesema Snoop, niko shocked juu sasa unajua kaa sisi tulikuwa juu in Kenya kukosa sana urban artists.
Oh, hiyo time, hiyo time.
So ulikuwa unapenda watu wako nje. So mimi najua nani alikuwa anapenda hata Notorious B.I.G., E-sir alikuwa anapenda and mimi nilikuwa napenda Snoop.
Wewe Nameless ulikuwa unapenda?
Watu na Snoop.
Nilianza ngoma juu ya Snoop. Unajua vile unasema, yani hata wewe ulikuwa, yani mimi nikaanza juu ya niliposikia Snoop hii song ya Nothing But a G Thing. Hata video nikasema wa.
Hata video ya Banana Isa.
Yeah, hata video ya Banana Isa tumechukua hiyo concept ya Nothing But a G Thing juu mimi nilikuwa naambia Nelly when you're telling me anataka kuvaa t-shirt ya Ogopa juu alikuwa inspired Ogopa, mimi nikamwambia okay, wacha niweke chini ya maji, sio chini ya maji but obvious pali nilipata inspiration yangu ilikuwa huko nje kabla haijakam.
I see.
Unanipata? So ukiangalia hiyo concept ya vile na pick Nelly kwa Banana Isa imechukua concept ya nani hiyo, bado hiyo convertible ya blue.
Amazing story.
By the way tulipata blue convertible. Ni Dr. Dre ana pick Snoop kutoka, umeona hiyo?
Oh yeah. Nishaona hiyo.
Alafu ni yeah, so
Mazee, powerful stories.
ilikuwa hivyo.
Powerful, powerful stories, ladies and gentlemen. Yaani hivi vichwa vitatu. Angalia. Nelly the Goon ni msanii ambaye saizi anatishia, yani anatishia kinoma sana. Unajua? Alafu angalia tuko na Habib kwenye studio na tuko na Nameless. Yaani Habib wewe ni ndugu yake, umesikia alichokwambia.
Habib nini?
Ni hii ngoma ni kama ambao E-sir alikuwa ana foretell something ambao itakuja ku happen.
Ni watu wengi waliona hivyo na hata mimi niliona hivyo cause nikaa alikuwa ameona hakuwa na time kwa hii dunia, lakini hakuna mtu anajuaga siku yake, but ni kama alikuwa na anahisi ni kama hatakuwa hapo kuenjoy music yake.
Why do you say that? Kwa nini unasema kwamba alikuwa na feel kama ambao
Mazungumzo tulikuwa naye kabla aende,
What did he say before aende?
we were having a conversation na akaniambia aone akirudi na angependa niangalie mother just in case hatawahi kuwa. Nakumbuka akiniuliza kati ya mimi na mama nani akifa utasikia vibaya, nikamwambia wewe. Akaniambia basi wewe ni mjinga, mama ndo anakupenda zaidi. Kamuuliza kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia juu naona sitarudi.
Alikwambia kabisa kwamba naona sitarudi.
So nikamwambia wewe acha utarudi bana, hizi ni story tu. Alafu tukacheka, hiyo story ikaisha hivyo.
So kabla aende kwa hiyo event ya Nakuru, alisema kabisa kwamba mimi naona.
Nakuru, Hiyo siku hiyo alikuwa anapakia nguo.
Aha. Alimwambia nini labda madhe?
Walikuwa na mazungumzo, akamwambia tu alikuwa na ndoto na alikuwa anaona, na pia mama alimwambia pia yeye alikuwa anahisi si vizuri akiondoka, but E-sir akamwambia lazima a launch juu ilikuwa ni kaa album launch yake kifupi, na akamwambia lazima aondoke. Mama akajaribu kumshawishi asiende nini, lakini E-sir alikuwa E-sir.
So wewe alikwambia kabisa kwamba mimi sitarudi. Hiyo siku akienda alikwambia mimi naenda lakini sitarudi.
Aliniambia hivyo, eh. Aliniambia.
Did you try to maybe kumwambia baki asiende ama
Unajua akili yangu wakati huo haikuwa hiyo. Sikuwa nafikiria hivyo. Mimi nilichukulia kama utani tu, sikudhani
ne, wakati uliposikia sasa habari kwamba ajali imetokea na hayuko tena, au kuamini?
ingekuwa hivyo. Bado sikuwa nimekubali. Sikuamini mpaka nilipoona mwili wake, na hiyo kitu mpaka leo ilini affect sana kumuona hivyo jinsi alivyokuwa, kwa sababu alikuwa ameumia nini.
Pole.
Ilini affect sana maisha yangu, yani ilibadilika,
Pole.
sikuwa na nguvu.
I say.
Lakini uzuri nilikuwa na ndugu yangu, kaka yangu, na tangu hiyo siku mpaka sasa hivi Yeye ndo amechukua hiyo nafasi na hajaachana na sisi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu unajua ndio E-Sir aliondoka, lakini Nameless alichukua hiyo sehemu na ameangalia familia tangu hiyo siku mpaka leo.
Nameless. Ah. Ah. Oh, really? Oh.
Naweza sema kitu, nimekuwa, unajua pia mimi nilikuwa kijana na nilikuwa na mambo mengi za ujana, raha za ujana, ujinga mwingi, na bado alivumilia licha ya hayo mambo yote na hakuniacha.
Aha.
Amekuwa hapo akinishauri na akinishikilia mkono mpaka sasa hivi.
Nameless.
Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya Nameless.
Wow. Nameless. I'm so sorry that I'll take you back to that painful day, but I just want one just maybe kitu kidogo tu ambacho labda itakuwa muhimu kuweza kufahamu. Maneno ya mwisho ambayo yalitoka kwenye kinywa cha E-Sir that day, siku ya ajali, manake nyote wawili mlikuwa kwenye gari moja, ajali ilitokea mkiwa pamoja. What did he last say?
Okay, you know, vile tumeongea about why did he write this, what happened, hatuwezi jua. I think for me first naweza sema E-Sir alikuwa na hiyo wisdom kujua he will not all be here forever.
Oh yeah.
And alikuwa anajua whatever anafanya, hata Habib atakuambia alikuwa anafanya akisema this is how I will continue living through my music and anything I create. Ye mwenyewe alikuwa anajua mapema hivyo at 20, at 21. Unajua ukiwa 21 unafikiri utaishi forever. Mimi sahii pale niko now is when naanza kufikiria, hey, sitaishi forever. But at 21 hauwezi fikiria hivyo.
Yeah.
Wewe mind yako tu, mimi niko hapa kushika YOLO.
YOLO.
Na hata ufikiri YOLO, wewe unafikiria tu, forever living.
Forever living.
So yeye alikuwa na hiyo mission. Hata brother yake uniambia, E-Sir alikuwa anasema I'm going to live through my music. Una get? So hiyo siku it was a very interesting day because hata vile tulikaa kwa gari tulishift. You know that, eh?
Eh?
Wali change place.
Yani E-Sir alinitoa from the front seat. Unajua mimi nakuanga always the tallest.
Uh-huh.
Nakuanga normally the tallest. So mi uka either front seat ama mi na drive ama nitakaa back left.
Uh-huh. Uh-huh.
Mi nakuanga mrefu.
Ah. Uh-huh.
Sasa tukitoka Nakuru after an amazing show, tulishika hata hiyo siku ndio the first time E-Sir alipiga, alikuwa anamaliza show juu yeye alikuwa ameshika, mimi nilikuwa na curtain raise, unajua.
Wow.
So alikuwa amejua yani nimekoma, yani tumeshika. And we celebrated that day and we're like, enyewe our work is now having serious effect. Tukiingia kwa gari tukirudi, E-Sir akaniomba utoka mbele ukae nyuma na mimi tuongee. You get?
Uh-huh.
We were 5 guys in the car. Akaniambia wacha tukirudi nataka tukuongee. So nikaenda nyuma. Alafu akanitoa, akaenda choo park, the petrol station.
Uh-huh.
Akarudi akaniambia nisonge nikae katikati. Yeye akae on the side. Mimi I never sit in the middle. In fact, I was almost the oldest in the car. Yeye akaniambia kaa hapo, nika E-Sir wewe, akaambia kaa tu hapo. Mimi nikae wapi? In this the end of the chair. Sawa, nikakaa hapo tukaanza kuongea. Tukiongea sasa our stories about wow, how is everything happening, this is working out, kila kitu. Tukidrive nakumbuka nikienda hapo hata nikasema, I remember even joking and saying, hey, hapa manzi hata sina belt, nilijoke hata sina belt. Tukajoke tu hivyo. Tukienda past Elementaita, Lake Elementaita, E-Sir tulikuwa tunaangalia Lake Elementaita. E-Sir, his word was, wow, look how beautiful that lake looks. Kulikuwa na flamingos, walikuwa wameifanya ikuwe like a certain color.
Pink, pink. Eh.
So sote tukaangalia the lake. Alafu without knowing car ikaanza ku sway. Sasa ndio tukaangalia mbele tukastuka. Mimi nikastuka. Mimi mwenyewe nilikuwa najua if we get into an accident mimi ndio nitakufa. Unaelewa? Kwa sababu mimi nilikuwa na feel pali niko ndio mimi ndio nitakufa. So mimi mwenyewe nilishika hiyo viti because it was overturning. Nilikuwa najua sasa ni mimi naenda kwa sababu niko place hata sina safety belt.
Hizo vitu. Sijui kama yeye alifunga yake, lakini mimi nilikuwa najua nimeenda. So nilishuka with all my might tukiroll. So the last words was, that's really beautiful, you know, nilisema hivyo. But nikireflect nashindwa, of course, kwa nini the two people who sat on that side ningekaa ndio walikufa.
Yeah.
Unapata? Yeah.
Dereva?
Not dereva.
Oh, hii side ya dereva?
Dereva hakuumia. Hii side alinitoa.
Ndio yeye ndio alienda akana ndio
Kwa
Yeye
akafariki.
dirisha.
akakaa, mwingine alikaa.
Ah.
Sasa yeye akakufa. Hii side Isa akakaa akakufa. Na ni by then it was just like hata sielewi. Of course sometimes you can wonder what was that, but me kila saa mi husema, and anything that every time, yani in terms of E-sir, my mind husema it could have been me or him. Unaelewa?
Yeah.
And anything I do or anything that comes with E-sir, mi hujiambia angefanya nini for me kama ni mimi nilienda, ama angetaka nifanye nini for him. Unajua?
Yeah.
Till today hiyo ndio inanipatia strength, yani ya kumuongelea, ya kucheck on the family. Anytime nasikia naongea naye, hiyo song nikifanya bumba, yani nasikia sauti ya E-sir akaniambia tuendelee, yani hatucheki, yani inanipatia, yani bro, this way you're talking about him, mi na feel yani just before that alinipatia strength, because every time naimba hizo ma songs zinanipatia strength kuendelea, because ni kama ananikumbusha, ni kama niko stage na yeye aniambia wewe usisahau, kutakuwa na hate, kutakuwa na nini, wewe endelee na hiyo strength.
Kabisa. Yeah. Endelea.
Alafu unajua kuna kitu E-sir aliniambia, nilimuuliza mbona unafanya wimbo?
Yeah, so
Mbona unaimba? Akaniambia mimi nataka kukumbukwa forever.
that was, yeah,
Ah. Nataka kukumbukwa forever.
Forever.
his way of living. Yeah.
And we'll actually
Bas.
So
remember
Bas.
it's sometimes I think about it, na hiyo ndio inanipatia hiyo like how do we keep his name? Even this song Banana E-sir ilikuwa yani how do we keep his name and take to the new generation, kwa sababu the younger generation, hata Trio ambaye ako kwenye ngoma hakuwa anajua E-sir. In fact alikuwa anapondwa Twitter na watu wengine na anasema hata mimi sijui E-sir ni nani na mnanipondea juu ya nini, una get?
Yes.
But tunajua hata tukisema tunasemanga E-sir kama angekuwa live angekuwa anasema huyu jamaa ni badman. Hata najua angefanya ngoma pamoja because anaona hiyo drive ya kijana unajua ambayo
Ako tu hiyo
Ni sawa na yako.
alikuwa nayo.
design tu, yuko hiyo design
Hivyo tu.
Yeah, hiyo design ya kusema
kama yeye tu. Kwa design ya E-sir, if anything yuko younger.
yeah, ako younger than E-sir.
Kwa hivyo ni impressive kitu Trio Mio anadu.
Yeah. So
Mazee.